Kakati zaidi. Haiwezekani sisi kwenye draw tukue poti namba 1, wale viamba mkumbe wote wawe kwenye mapoti namba 2, namba 3. Nimetoa mikeka hii miwili, nimebeti sare, nimebeti bwaga bwaga ama kiamba mkumbe afi.
Miwili
Kipindi kile hawa waoni wanamulika na tochi mchana, hawaoni. Sio kwamba hawaoni hivi kawaida.
wako washinde.
Ndio nakwambia alipigwa kibao cha kulia, leo atapigwa kibao cha kushoto. Hiyo ya kusema nikimfunga napanda renki, hiyo leo inakufa. Lakini wewe hata ukiona miaka 100, watu wawili tu kuongoza uwezi. Ndio maana mpaka leo kuna vizee havitaki kuoa. Mpaka leo vinajiita nao masela kulala.
Wakifungwa leo MC Alger, msije mkasema kwamba wameuza mechi.
Nani?
Maana mechi ya
Wote mnaokuja muje na mashada ya maua. Siku ya kesho ukiwa mwana Simba, tafuta shada la maua lenye herufi pale imeandikwa kabisa.
Shada Maua. Mnandi, inakuwaje?
Yeah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Bwana wewe ulipo ipo hii jezi ya Simba.
Ubaya ubwela.
Nitaka kusoma hapa lakini nikaona tunaweza tukagombana.
Hapa. Hapa kama kawaida andaeni makaburi tu. Sanda zipo za kutosha.
Bwana mmejiandaje kuwapokea mashabiki wenzenu hapo nyuma hapo na big screen yenu kesho?
Nimepata faraja kubwa sana. Unajua nimeamka toka saa 11 alfajiri. Kwa sababu baada ya kulisikia semaji langu la dunia linaunguruma, manake lile likiwa linaitisha place dunia nzima inasimama kwanza kusikiliza mwamba anavyounguruma. Ameunguruma, amemaliza, amegusa. Tutakuwepo maeneo ya wapi? Ya Mwembe Yanga, lakini maarufu kama Mwembe Simba. Basi pale pale nikapiga goli la tikitaka kwanza. Heshima kubwa baba.
Wewe.
Tumeletewa bonanza la Simba Day hapa. Lilifanyika hapa.
Bonanza Simba Day.
Tumeheshimika, tumeletewa hapa. Lakini kwa mara nyingine tunaletewa jambo kubwa ambaye halijawahi kutokea duniani, linatokea dhidi ya Simba Sports Club. Hili jambo kubwa. Yaani mechi inachezwa Benjamin Mkapa, lakini milio inasikika kutokea hapa Mwembe Simba.
Lakini si mambo yenu wenyewe ndio mmewazuia msiende.
Huu ndo maana ubaya ubwela. Huwezi kusema neno ubaya alafu muda wote mnachekeana tu. Huo haujafikia kuwa ubaya. Neno ubaya ndo huu. Huu unauona ndo ubaya sasa. Msije uwanjani, lakini na sisi tunakutana uwanjani. Tusije uwanjani, lakini tunakutana uwanjani.
Ila mnakutana uwanjani. Ndio.
Huo ndo maana ubaya ubwela.
Bwana kesho Constantine anakufa ngapi? Aongoze kabisa na kundi lenyewe.
Konstantini aje vizuri. Sawa, akija akivaa msuli, kwa sababu Waarabu wanapenda kuvaa misuli, misuli yote ataiacha Benjamin Mkapa.
Wataiacha.
Wataondoka na boxer.
Wewe.
Yeah, wataondoka na boxer. Kwa sababu tumejipanga, sawa, kimkakati zaidi. Haiwezekani sisi kwenye draw tukue poti namba 1, wale viamba mkumbe wote wawe kwenye mapoti namba 2, namba 3 na namba 4. Leo kiamba mkumbe aongoze kundi mpaka mwisho. Alafu yeye akachague mtu wa nini wa kundi lingine nafasi ya pili, aende yeye robo finali akaanzia wei, alafu sisi tulikuwa kwenye draw ya makundi alafu tuwe namba 2.
Wa nafasi ya pili kwenye poti 1.
Hiyo itakuwa ni never brother.
Hamkitaki hicho kitu.
Hakiwezekani.
Ndio.
Sawa, hakiwezekani. Kwa hiyo tutakachokifanya kesho ni siku ya mkakati. Tunawaomba wana Simba wote, sababu viongozi wetu nadhani mpaka saizi wako njiani kuelekea hapa, na sisi tumewahi mapema kwa ajili ya kuwapokea, kwa ajili ya kutengeneza mazingira kuwa sawa sawa.
Ndio.
Wana Simba wote ambao wako Dar es Salaam na wale walosafiri ambao walijua game itaonyeshwa, game tutaingia mle kwenda kuiona, basi wasiwe na shida, wasogee hapa mapema asubuhi, ikiwezekana hata leo, sababu hapa sehemu za kulala zipo, wasogee hapa.
Wafike zao Mwembe Yanga mnazo.
Hata nani wamelala hapa?
Nani hao?
Si hawa SMAja wamelala hapa Kisuma.
Na wewe.
SMAja si wanatafutwa huko mchana kweupe waonekani. Tumewaambia SMAja wako hapa, kama mnawatafuta wako Mwembe Simba hapa, wamelala hapa. Kwa hiyo msemaji wamelala hapa. Kwa sababu mashabiki wetu wanakosaje kulala?
Wakifungwa leo MC Alger, msije mkasema kwamba wameuza mechi.
Nani?
Maana mechi ya wale Al Hilal mlisema kwamba Ibenge kaiuza.
No doubt ni ukweli ambaye haupingiki. Dunia sasa hivi kama kijiji, hatudanganywi. Tunaona, tunasikia, sawa? Kwa hiyo hakuna cha kudanganywa. Ibenge alisema mwenyewe hii game hatotumia nguvu kubwa. Ana maana gani ya kusema hatotumia nguvu kubwa? Mbona wakati anacheza na SM Alger hakutangaza hayo maneno?
Timu ishafuzu.
Na sare kaiomba. Kafungwa dakika ya 7 tu. Hii alifungwa mapema, si dakika ya 3, si ya 4, lakini ile mechi ya msemaji alipigwa dakika ya 7. Kangangana lakini kachomoa goli. Leo mbele ya hawa viamba mkumbe. Hawa si viamba mkumbe hawa wamewafunga wale pipa na mfuniko. Leo wewe unakubali kudhalilishwa wakati umewakanda 2-2 hapa. Hata goli la offside hawakupata hapa.
Wewe.
Hapa. Haukuona?
Sasa ndo msiseme leo kwamba MC Alger nao wamenunuliwa.
Naomba Chagamba unisikilize kwa makini. Uchukue madini wadau wakayafuatilie. Sawa? Data zimelala hapa. Hawa Ibenge na jopo lake walikuwa wameanzisha kikundi cha vikoba. Vikoba kanuni yake kila mwaka kinavunjwa. Kwa hiyo muda umefika, Ibenge amevunja kikoba. Na huyu Engineer Hersi ni rafiki yake wa karibu.
Kaja kule akamwambia afadhali ndugu yangu umekuja. Mimi nishavunja kikoba nimepata milioni 10, lete hizo kalkuleta zako kutoka Dar. Ndio maana nimeambia uje nazo, wakapiga hesabu milioni 10. Wewe bwana.
Lakini mbona hapa walikubali kufungwa kama ndugu?
Si ndio maana nimekwambia Ibenge alikuwa hajavunja kikoba alivyokuja hapa. Kule kikoba kashavunja. Hivi kikoba ukishavunja tena muda huo unaanza kuweka. Mpaka msimu ujao kikoba ndo kinaanza upya.
Auweke.
Kwa hiyo kashavunja kikoba kule tayari. Ndio akamwambia njoo na hizo kalkuleta unisaidie kupiga mahesabu. Hela nyingi hizi 20,000 unaweza kutumia kalkuleta.
Hauwezi.
Kule mahesabu ya dola yale. Ndio maana wamebeba kalkuleta zote za Tanzania mpaka wanafunzi wamechelewa kwenda shuleni kwenye masomo. Zimeenda kule wakapiga hesabu. Kweli wamepiga hesabu, wamepewa ruzuku yao, wamerudi nayo. Lakini waambie kabisa, hawa SM Alger kikoba chao hakijavunjwa. Wakimaliza leo game ndio wataenda nyumbani kwao, wataenda kuvunja kikoba na kupiga hesabu. Na wao kalkuleta wanazo vile vile, lakini hapa hawajaja nazo. Na ndio maana wameanza kuwatafuta toka juzi, eti wanasema Waarabu hawaonekani. Hivi nchi hii watajificha wapi wao usiwaone? Na kauli hii sisi na kauli hii tunaijua, walishawahi kuongea na Rivers kipindi kile.
Kwako kabisa.
Hawawaoni, wanamulikana tochi mchana hawaoni. Sio kwamba hawaoni hivi kawaida. Kwenye mipango miji, kwenye kibuyu kile wakichungulia mtu haonekani.
Vibuyu tena.
Wakienda kwenye kile kioo kile mtu unamuona hata akiwa dunia gani unamuona huyu hapa. Kila wakiangalia wanaona kiza hapa. Haonekani huyo mtu. Kwa hiyo ndio maana wanatangaza hawaoni. Sio hawaoni kawaida. Sawa, hawaoni kwenye mipango, kwenye vioo na vibuyu.
Kwenye vioo.
Wale watu hawaonekani. Wale wanatumia kitabu. Wewe na kibuyu chako utamuonaje Mwarabu?
Wewe.
Na kioo chako utamuonaje Mwarabu? Wewe una uwezo wa kumuona Mwarabu kwenye kitabu? Watu wanapiga kunuti.
Nipe matokeo ya hapa.
Matokeo hapa ya leo. Leo mwanangu mkeka nishatoa. Nimetoa mikeka hii miwili, nimebeti sare, nimebeti bwaga bwaga ama kiamba mkumbe afi.
Miwili.
Matokeo mawili. Na leo mkeka wa kwanza sare.
Yaani mkeka kwanza umebeti kwamba watoe sare.
Huo mkeka wa kwanza. Mkeka wa pili bwaga bwaga afe. Sawa?
Kumaanisha Yanga.
Sasa kumbe nani? Huyo huyo Kiamba Mkumbe huyo ambaye anajitangaza na yeye anasema akishinda mechi hii basi anaenda kumshusha Simba kwenye renki. Unajua kuna watu wanapenda kudanganywa danganywa. Sasa sijajua viongozi wanatoka wapi. Huu ni utawala sio kudanganyana huu. Yaani una vipointi vyako 31 baada ya kupata kile kifainali cha shirikisho, kwa sababu hiyo shirikisho naidharau ujue. Hii shirikisho ndio iliyowafanya wao wawe na thamani. Yaani nguo ya mtumba ndio imewafanya wao waonekane mjini. Lakini leo wanaidharau.
Ila nyie si mko mnaambia kwamba mko kombe la waliofeli.
Alosema nani?
Nyie hapo mko.
Alosema Haji Sunday Manara. Katangaza kule wenye akili wawili. Ndio alisema kipindi kile ilo kombe la watu waliofeli. Si umenielewa? Si hatuwezi kucheza. Mwisho wa siku kaenda kule timu yake imeenda finali, kabadilisha Abiola Cup. Na wao wamebeba kweli ile Abiola Cup. Wewe unauelewa sawa sawa? Yaani mdhamini ndio mwenye mashindano yake. Yaani ni kupotosha umma tu. Haya sawa, lilikuwa Abiola Cup. Wakati sisi tunacheza finali mwaka 93, wewe ulikuwa dunia gani? Ulicheza kombe gani? Sawa, lile tukubali liwe Abiola. Wewe ulikuwa wapi? Kwa hiyo wanapotosha potosha umma. Kwa hiyo niwaambie tu habari, sio akishinda leo wanashusha Simba kwenye renki. Hiyo ni never, wasahau. Vipointi vyako 31, Simba na pointi 39. Kakupita pointi ngapi? Yaani pointi 8 tu kufuzu robo finali. Moja kwa moja wewe ukamzidi Simba. Unacheza na mkubwa gani kwenye kundi hili walokuwa nalo?
Al Hilal.
El Hilal. El Hilal ana ukubwa gani?
Sio mkubwa kumbe.
El Hilal mkubwa kwenye renki za kafu katuzidi sisi.
TP Mazembe je?
Mazembe yenyewe kwetu mdogo, tumemzidi nafasi hizi. Kule wote viamba mkumbe. Yaani wapo klabu bingwa lakini wale wote viamba mkumbe. Nani mkubwa? Kundi lile mkubwa Mazembe nani alikuwa poti namba 1 kama unakumbuka. Kachagua wale wote wale. Sasa wewe pale nani utakayemfunga kupandisha wewe renki?
Hayupo.
Yaani bora hata angetufunga sisi kimataifa angekuwa na sisi kwenye kundi angepanda renki.
Na alikuwa anatamani kweli akutane na nyie.
Na mwaka kukutana na sisi. Na mimi kila siku kafu nawaambia. Misimu hii naona wenzetu wamekutana kule wenyewe kwa wenyewe. Al Masry na Zamalek wako kundi moja. Sawa? Pale nimeona wale nani hawa?
Farabat.
FAR Rabat na Raja kundi moja. Kwa nini na sisi msitupangie hawa viamba mkumbe? Tukutane nao.
Hao kupiga mara nne mfululizo.
Hawa hawa ndio nataka tuonane. Hawa tunapigana, anapiga mara 4 mfululizo. Sikutokana tunakaa nyumbani mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Sawa? Hapa mipango ya kubebwa bebwa imekuwa mingi. Hivyo unakubali huyu bingwa mara 30?
Sasa kwa nini sikubali na nimekuta tayari data zimewekwa mezani.
Bingwa mara 30.
Data ziko mezani.
78 79 ligi hakuna. Yeye ubingwa mara 30 kaupata wapi? Alafu kusanya hao walochukua wengine wote, alafu kusanya. Ligi imeanza 65. Sawa, mpaka sasa miaka 59. Kusanya hiyo mara 30 anaitoa wapi? Kwa hiyo watu wanapotosha potosha umma tu na data zao fake. Lakini hata tukitoa tufanye hata amepata ubingwa mara 27. Jiulize klabu bingwa ana robo finali ngapi?
Mbili.
Mbili tu. Sasa hiyo miaka mingine kwa nini ufeli? Mimi nimechukua ubingwa mara 22. Sawa? Nina robo finali ngapi za Champions League? 5.
Za Champions League.
Champions League ni 5. Sawa? Za hizi za shirikisho 3. Jumla ngapi? 8.
Ndio.
Na semi final moja ya Champions League.
Takwimu 9, kamuulize yeye kama atamkuta kwenye takwimu kama hizo. Kwa hiyo anaonekana aloenda alochukua ubingwa mara chache ana namba nzuri kafu. Lakini alochukua ubingwa mara nyingi namba zake feki, manake kibonde wa kubebwa bebwa. Sasa mbeleko zinapoteza brother.
Wewe
Yaani unajua siku zote ukiwa unabebwa mpaka unafikia kuwa mkubwa, upeo wako utashindwa kupambanua vitu mama.
unadumaa.
Unadumaa, yani unakuwa kama hivi. Lakini alianza kutafuta maisha mapema miaka 12. Sasa hizi anaweza kuiongoza familia hata miaka watu 100 anaiongoza. Lakini wewe hata ukiwa na miaka 100, watu wawili tu kuongoza uwezi. Ndio maana mpaka leo kuna vizee havitaki kuoa. Mpaka leo vinajiita nao masela.
Masela.
Yaani ana mvi zishanitoka lakini msela. Sasa huyu mzee mimi nitajifunza nini kwake? Huyu ndo anataka nifundishe mimi, lazima nioe. Yeye mke hana.
Yeye mwenyewe hajaoa.
Hajaoa, mimi ananifundisha nini?
Watoto wa huko.
Ananifundisha nini huyu? Kwa hiyo ndio maana unaona hawa wanawake wamebebwa bebwa, ndio hizo wanazozungumza. Tukishinda leo tayari tunakaa juu. Wewe leo unamfunga nani?
MC Alger.
MC Alger ana pointi ngapi?
Sasa basi mpisha na pointi moja tu pale.
Ana pointi ngapi?
7-8 hiyo.
Yeye nani mwenye 7?
Huyu ndugu yako, kaka yako.
Sasa tufanye sasa. Yuko nafasi ya ngapi? Ya 3.
Ya tatu.
MC Alger yuko nafasi ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Nani ana 90% ya kufuzu?
Si huyo alikopo nyumbani akishinda
Yaani huyu, yaani watu hawaangalii nyumbani, na waambie tu MC Alger mpaka sasa kwenye nyavu zake karuhusu magoli haya.
mawili.
Tena karuhusu zaidi ya mtu huyu mmoja tu.
Mmoja.
Nani? El Hilal ambaye ndio yuko kule juu. Huyo El Hilal mwenyewe karuhusu goli hizi 3. Kwa hiyo kwenye kundi lile SM Alger ndio timu pekee iliyoruhusu goli chache. Sawa? Ndio timu pekee iliyoruhusu goli chache kwenye lile kundi. Sawa? Na katika mechi za away, mechi mbili karuhusu magoli haya mawili katika hizo mechi za away.
Mawili.
Sawa? Si umenielewa? Magoli mangapi?
Mawili.
Mawili, moja nyumbani kwake, moja kule Mauritania. Lakini kaenda Kongo bila bila. Sawa, Mazembe kapigwa lakini hakupata hata goli la offside. Kafungwa kikatili. Bwaga Bwaga FC kapigwa chuma 2-0. Sasa leo anakuja hapa kuonyesha ule unyama. Huyu sijambahatisha. Nilimtia kibao cha kulia, leo anampiga kibao cha kushoto. Anammalizia hapa.
Hiyo tuisubiri leo, ole wako washinde.
Ndio nakwambia alipigwa kibao cha kulia, leo atapigwa kibao cha kushoto. Hiyo ya kusema nikimfunga napanda renki, hiyo leo inakufa. Mimi niwaombe mashabiki wa klabu ya Simba. Tumepewa jambo kubwa hapa maeneo ya Mwembe Yanga, lakini ni kijua cha Mwembe Simba na viwanja vyote hivi vipo Mwembe Simba. Mwembe ushakufa. Hiyo ni zilipendwa. Hapa ni Mwembe Simba. Muje mapema, muje kuangalia football. Hapa kuna skrini kubwa, sawa? Nchi 250. Wewe hujawahi kuiona hiyo. Utaikuta hapa imefungwa.
Mbona ndogo hiyo? 250.
250 blaza unaiona ndogo?
Ndogo hiyo.
Wewe nchi 50 tu peke yake kama hapo. Nchi 50 tu kipande hicho hapo hicho. Mita 3. Wewe unafanya masela nchi 250.
Wewe.
Mtu unamuona kama yuko kitoka Gongo la Mboto unamuona Chagamba yule anakuja mwenyewe kabisa kakamilika Chagamba. Una mwili mnene lakini unaoneshwa bonge. Bonge la skrini hilo. Huo ndio unyama tunaoonyesha kafu. Mmetuambia tusiingie uwanjani lakini sasa tuko uwanjani. Sasa nitajiuliza watu wamejaa uwanja inakuwaje? Na Azam TV kamera zote ziko hapa. Yaani wanaonesha kule Benjamin Mkapa, wanaonesha na hapa.
Na wanaonyesha na hapa.
Hiyo ndio itakuwa maajabu. Kwa mara ya kwanza jambo letu tunafanya Simba Sports. Wengine wote wataiga. Sawa? Na hii tunasema tuna support Simba yetu kwa pamoja. Sawa? Hii iwe endelevu hii. Yaani mpaka sasa tayari tushapata bilioni 1. Taarifa ambayo ninazo mimi za ndani kabisa.
B wakati umeona milioni 40 na kitu zile.
Milioni 40 hizo taarifa za nje hizo. Hizo za kukuendelea kukutamanisha. Sawa? Unajua mtu anaendelea kutamanisha kitu. Unataka utaki, unatamanishwa, lakini ndani kabisa bilioni 1 imeshaingia.
Bwana, kumbe wamechangia bilioni 1 bwana. Kweli lakini
Na hela hii sawa, hii tunalipa deni la faini ya kafu na tunaenda kulipa madeni sugu ya watani zetu wanatuzalilisha kwenye mpira duniani. Kila siku FIFA, kila siku FIFA. Kwa nini ampelekwi kafu? Hao sio wazee wa kukata rufaa hawa. Waliandika barua kwenda FIFA baada mpira ule hujaingia nyavuni kule na Mamelodi, wakakimbilia FIFA, wakapigwa lungu. Yaani kitu cha kwenda kule tu kaandikiwa barua wakaletewa.
mnadaiwa.
Zikawa zinaongozana sasa. Sawa? Sasa sisi hatuwezi kukubali hawa viamba mkumbe tuko nao kwenye nchi moja wanadhalilisha taifa. Saizi mpira duniani Tanzania inamulikwa. Jamaa, Motsepe, Gianni Infantino, leo kamera zao zote zitakuwa hapa Mwembe Simba.
Wacha wewe.
Hapa wanaangalia maandalizi kwa sababu tunaandaa hapa. Leo Azam TV wanaangalia, wanamulika hapa tunavyoandaa.
Maandalizi.
Maandalizi tu. Leo kamera zao zote zinakuwa hapa, haziwi pale. Uone tulivyoua jambo lao.
Sawa.
Yaani leo tunafanya maandalizi, jambo la Benjamin Mkapa linakufa, watu hawaangalii. Yaani kama wako ghetto tu.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwa wana Simba ambaye mtasogea viwanja hivi. Ukikosa kuja hapa utakuwa umekosa kujiwekea historia ya maisha yako, kuambia wajukuu zako. Njoo uweke historia yako ukiwa kama kijana, ukiwa kama mzee. Maana wengine wanasema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kuna watu wameishi sana, lakini kuna mambo mengine hawajayaona mpaka wanaondoka duniani.
Kama hilo au kuvunja viti.
Kama haya. Hata kuvunja viti vile vile wengine hawajayaona. Kumbe yale yanafanyika. Alafu hao viamba mkumbe wanaosaidia hili jambo, wao ndo watu sugu ambao wanaharibu miundombinu ya uwanja ule, na kama wangeamua kuwapiga faini, nadhani sasa hizi wangekuwa wamehama mpaka nchi. Maana hawachelewi. Tunahama, tunaonewa. Washavunja mageti mara ngapi pale? Na leo wenyewe mageti watavunja tena hapa.
Hivi kiti kimoja na ukivunja lile geti moja.
Ah, geti balaa.
Samani sawa? Pale tumepigwa hesabu viti 250.
Geti balaa.
Vilivyo wao wamevunja mageti karibia matatu pale. Kwenye mechi yao ile na wale MC Alger pale, USM Alger ya finali. So wamevunja mageti zaidi ya matatu. Shilingi ngapi ile? Si parefu.
Parefu hapo.
Kwa hiyo hawa wao wanazoea kuvunja mageti lakini hayazungumzwi.
Milioni 800.
Simba kangoa viti. Sisi tumeng'oa viti, si kuna mtu kasababisha tung'oe viti. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela utamfikia kila mtu na sababu ubaya ndio huo. Kafu wametuambia tusiingie Benjamin Mkapa, lakini sisi tunaingia tena uwanjani. Ndio maana kwamba hilo tukio kubwa. Mwana Simba wai hapa mapema sana. Usikose kukutana na tukio kubwa. Ukikosa hilo manake utashindwa kwa kwenda kusimulia kwa wajukuu zako. Mjiandae wana Simba wote mnaokuja, muje na mashada ya maua.
Na shada maua.
Siku ya kesho ukiwa mwana Simba, tafuta shada la maua lenye herufi pale imeandikwa kabisa baba. Yaani usije na shada lingine iliyoandikwa baba.
Limeandikwa baba. Kwa lengo lipi?
Kwa sababu baba kashawaita watoto wake wote waliokuwa mikoani, waliokuwa nje ya nchi, wote uje wapo le. Baba leo ndo anaaga watoto wake. Si unajua mtu akiwa kwenye sakatul mauti anaita familia yake kuiaga, anajua mesiponi. Ili awaachie usia.
Yaani haya mashada ya nini sasa? Nani baba hapa kupewa mashada?
Kwani hujanielewa? Baba leo anaaga, kawaita watoto wake wote waliokuwa nje ya nchi na walikuwepo hapa mikoa mbalimbali.
Sijakuelewa.
Leo wanakutana hapo wanaaga, baba kawaita yuko kwenye sakatul mauti.
Ah, kumbe taifa.
Kumbe wapi?
Nilikuwa sijaelewa nikajua keshi.
Hujanielewa? Ah. Baba leo anakawaita watoto wake wote waliokuwa nje ya nchi wote washakuja. Waliokuwa mikoani wote washakuja. Leo wote wako Lupaso. Leo baba anaaga watoto wake, yuko kwenye sakatul mauti. Muda wake umeshafika, awaachie usia pale kwenye ulisi, wasije wakagombana. Ana mashamba ya mikorosho, ana mashamba ya miembe, sawa? Ana gofu lile pale amewaacha, lipo pale atawaachia. Wasije wakauana. Kwa hiyo leo anawapa usia. Baada ikifika saa 12 jioni, basi baba atakuwa amemaliza usia na atakata roho. Kwa hiyo Jumapili wana Simba, beba shada lililoandikwa baba, shada la maua.
Mkawawekee.
Leo walete hapa, hapa sisi tunaomba. Alafu sisi tukimaliza hapa saa 2 usiku ndo tunaenda kuwahifadhi kwenye nyumba yao ya milele. Sawa? Waje hapa, hapa ndo tunaomba hapa. Sawa? Kwa hiyo wana Simba wote, vaeni suti zenu na tai, tukutane hapa. Lakini usisahau kubeba shada la maua lililoandikwa baba. Tunaomba hapa, tukimaliza maombi tunaenda kuhifadhi kwenye nyumba yao ya mwisho, maana tutowaona tena. Sababu wenyewe wanasema hii ndio sehemu ya kufa na kupona, wanatoboa. Lakini mimi naambia ndio siku ya kuaga. Mgonjwa hata akikaa ICU kule akitoka, karudishwa wodini, anajifanya na yeye kidogo ana nguvu, anakula, anakunywa maji, anaongea na nyinyi, alafu baada ya muda mfupi mnasikia kakata moto. Yaani anawatamanisha. Sasa leo baba anawaaga kabisa. Sio kuwatamanisha, anawaaga. Kwa hiyo muje na shada la maua. Msisahau wana Simba. Mkija kesho kila mmoja abebe shada la maua lililoandikwa baba. Hapa tutaomba Jumapili kwenye viwanja hivi, tukimaliza jioni majira saa 2 usiku tutaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Shughuli yake itakuwa imeisha. Sisi wale tunapepea quarter final. Huo ndio ujumbe wangu kwa wana Simba. Tukutane Lupaso leo, lakini kesho msisahau kuja hapa kuja kukamilisha zoezi letu.
Amemaliza.